Neema na maombi. Wangapi wana uwezo wa kuomba? Mtu nyoshe mkono ambao unajua una uwezo wa kuomba. Nyosha mkono wako. Tupungiane mkono naye. Kuna tofauti ya kuomba na roho ya maombi. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unaomba lakini hauna roho ya maombi. Kitabu hiki cha Zakaria sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Nifuate taratibu, nataka nikufundishe taratibu unielewe, ili leo Mungu akupe roho ya neema na maombi. Sema amen. Kwa nini? Ngoja nikusomee kwanza kitabu Zakaria 12 mstari wa 10, Biblia inasema, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile amwombolezavyo mwanao wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na Yerusalemu. Nyumba ya Daudi ya sasa na Yerusalemu ya sasa ni mahali unapokwenda kumtafuta Mungu. Kwa nini Mungu anasema na watoto wake kwamba atawamwagia roho ya maombi, atawamwagia roho ya neema, atawamwagia roho ya maombi? Kwa nini Mungu anasema maneno haya? Kwa nini asimwage roho nyingine? Kwa nini Mungu amwage roho ya maombi na neema? Kwa sababu maombi ndiyo injili ya mtu anayeamini. Sema amen. Na ndio maana shetani akitaka ampige mtu, shetani akitaka alidhoofishe kanisa, cha kwanza anaondoa roho ya maombi. Watu wanaweza wakawa wanaomba, lakini pamoja na kuomba kwao hakuna roho ya maombi. Tofautisha kuomba na roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, kuna watu tulikuwa waombaji na kuna watu tunatamani kuwa waombaji na kuna watu ni waombaji. Kuna makundi matatu kwenye kuomba. Kuna watu walikuwa waombaji, shetani akaingia. Lakini kuna watu ni waombaji, lakini kuna watu wanatamani kuwa waombaji. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya kumtegemea Mungu kama ukijua kuomba. Kama Mungu akikupa roho ya maombi, unatembea na ushindi, unatembea na baraka, unatembea na sauti ya Mungu, unatembea na Mungu. Mtu ambaye ana roho ya maombi, maana yake anatembea na Mungu. Mtu ambaye anaomba kwa Mungu, maana yake anazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maombi sio kitu kidogo. Maombi ni kazi nzito kuliko kazi nyingine. Mtu anaweza kuambia lima kuanzia hapa mpaka pale, lakini mtu akikwambia omba kuanzia saa 6 hadi saa 10 ukashinda. Si ndivyo watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu kuomba ni roho, in the spirit. Ni roho ambayo ikishaingia, ikishampata mtu, anakuwa sio yeye anayeomba, anakuwa sio yeye unayesikia, anakuwa ni Mungu ndani yake. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji roho ya neema na maombi, kwa sababu nataka nikwambie, kama unamtegemea Mungu lazima umwambie Mungu, nipe hilo, kwa sababu kwa mtu aliyeamini na anayemfuata Mungu na ambaye anajua msaada wake upo kwa Mungu, hana cha kujivuna zaidi ya kuwa na maombi. Maombi ni mtaji wa kila kitu unachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kitu chochote? Maombi. Maombi. Ndio maana kuna watu hapa mkianza kuomba unasikia miayo mingi sana. Kweli uongo? Eh? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani unataka kuomba lakini ghafla unasikia miayo. Wewe huwezi jua hiyo ni issue ya kiroho. Shetani kuna kitu anapenyeza kwa sababu anaelewa. Mtu muombaji, hata kama ulikuwa umeshikiliwa na wachawi wangapi, hata kama ulikuwa na vita vingapi, hata kama ulikuwa na mashambulizi ya kiasi gani, mtu muombaji shetani hawezi kudumu kwenye maisha yako. Maombi ni adui wa adui. Maombi ni adui wa shetani. Na ndio maana nataka nikwambie, nenda kanisa lolote ambalo waombaji, kuna waombaji, mchungaji ni muombaji, angalia matendo makuu yanayotendeka. Linganisha huduma zinazoomba na huduma zisizoomba zikoje. Lazima kuna tofauti, kwa sababu maombi yana mvuto wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Sasa kama tunahitaji ushindi, lazima tumwambie Mungu atupe roho ya maombi. Tunapozungumza roho ya maombi, maanake kuna mtu anaomba ana roho ya maombi. Lakini anayeomba na roho ya maombi, maanake maombi yake yana Mungu ndani yake na yanasukumwa na Mungu. Hiyo ndio roho ya maombi. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:26 kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua pasipo kuweza kutamkika. Maana yake anayeombewa na Roho Mtakatifu ni yule mtu aliyekamatwa na roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe huwezi kujiuliza, unaweza ukatoka hapa unaenda Chanika, ukamwacha mtu anaomba, ukarudi anaomba. Huyo sio wa kawaida. Halo? Halo? Na ndio maana kama una roho ya maombi na uko kanisani, pale mchungaji anapoanzisha maombi au mtu akaomba zaidi ya lisali moja, unasema hivi huyu achoki saa kae chini na tuendelee na ratiba nyingine. Nini? Roho ya maombi hauna. Mtu mwenye roho ya maombi anapoingia kwenye maombi, maana yake ni kama vile ambavyo unakuwa una search station kwenye redio. Akishaipatia ile frequency, maana yake akishaingia kwenye ulimwengu wa roho, sio yeye anayezungumza, bali ile roho ambayo iko nyuma inamsukuma. Nami nakuombea jioni ya leo, Mungu akupe roho kama hiyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunahitaji mapinduzi katika maisha yetu, na kitakacholeta mabadiliko katika maisha si kitu kingine. Usije ukategemea muujiza. Muujiza wa kwanza ukipata roho ya maombi. Ukishakuwa ni mtu wa maombi, mtu wa Mungu, chochote unachokitafuta kimefungamanishwa katika maombi. Na ndio maana sio rahisi kuomba, sio rahisi kusema na Mungu. Maombi ni kibarua, maombi ni mzigo mzito sana. Siku moja Yesu anaomba, akawaacha wanafunzi wake kidogo, akarudi akakuta wamelala ndani ya dakika 5 10. Akawaambia, hamjaomba nami hata saa moja. Lakini wanafunzi nini? Roho ya maombi haikuwepo. Tunahitaji Mungu atusaidie tupate roho ya maombi, kwa sababu wakati mwingine utatafuta mtu wa kukuombea utampata. Sema amen. Kama hujui kuomba ndio umekufa tayari. Kama hujui kuomba mtoto ndo ameondoka. Kama hujui kuomba mume ndo ameondoka. Unaona mtu anakaribia kukata roho, lakini kabisa unajua huyu kakamatwa labda na mapepo, ila nguvu ya kuomba huna. Unapiga simu ya mchungaji haipatikani. Unamkumbuka Wewe kukuombewa umpati, ndivyo anavyokufa hivi. Lakini nataka nikwambie, kama unajua kuomba utasimama na utaomba. Watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini hawatafuti nguvu, kuwa na nguvu wao kama wao. Mkristo kama Mkristo au mtu unayemtafuta Mungu, lazima uhakikishe kwamba una nguvu ya Mungu ndani yako na inatembea na wewe. Kwa sababu kuna mazingira ambayo hayahitaji mchungaji wala nani, yanakuhitaji wewe na Mungu wako. Sema amen. Sema amen. Si kila kitu Mungu atakujibu kwa kuombewa. Kuna mengine Mungu anataka uombe ili akujibu. Hata ukiyaleta kwenye maombi, ukileta uombewe, hayakubali. Hiyo ukiamua kuingia mwenyewe kwenye maombi, Mungu anaanza kufungua, Mungu anaanza kujibu, Mungu anaanza kuponya, na Mungu anaanza kutengeneza njia. Lazima tujifunze watu wa Mungu. Na mimi kazi yangu jioni ya leo nataka nimwambie Mungu akupe roho ya maombi. Sema amen. Ukikaa nyumbani usikie roho inakwambia omba. Mtu mwenye roho ya maombi anaongozwa kuomba. Unasikia msukumo. Hivyo hujawahi kusikia mtu anasema nilikuwa nimekaa nikasikia Bwana ananiambia omba. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mtu ambaye ana roho ya maombi amekaa anasikia msukumo kwamba ombea mume wako, ombea mtoto wako. Kumbe mtoto anakaribia kudumbukia kisimani. Mungu anakuambia ombea mtoto wako. Unasikia msukumo kumwombea. Sasa kama una huyu roho wa maombi ambaye ndiye Roho Mtakatifu juu yako, ni ngumu sana. Upo gizani, unatembea gizani. Zaburi anasema hawajui wala wafahamu, nao hutembea gizani, na misingi ya nchi imetikiswa. Kama una ufahamu wa namna hiyo, unashangaa mambo yanatokea. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kinachotokea bila kupangwa. Hakuna kitu kinachotokea bahati mbaya. Kila jambo jema au baya linalotokea, jua lilipangwa kabla kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Ukiona mtu anapata ajali anakufa, si imetokea bahati mbaya, ilishapangwa na ulimwengu wa roho ukakubali. Ukiona mtu anagongwa na nyoka anakufa pale. Ukiona mtu anadumbukia kwenye maji anakufa. Ukiona mtu anagongwa na pikipiki anakufa na gari, haijatokea bahati mbaya, ilipangwa. Lakini kwa sababu hatuombi, sio rahisi Mungu kusema nasi juu ya mambo kama haya. Mungu anasema na watu wanaomtafuta, na wapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Hello. Siku moja wanafunzi wakamfuata Yesu kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura 11 mstari wa kwanza. Walipokwisha kuomba, baadhi ya wanafunzi wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Kumbe kuomba hakuna anayezaliwa anajua kuomba. Kuomba unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi katika dini niliyozaliwa nilikuwa sijui kuomba hata dakika moja, ila nilikuwa najua sala za dini. Kinataka nikwambie, sala za dini yako haziwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia ni maombi yako kwa Bwana aliye hai. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasali sana Salamu Maria, lakini wachawi walikuwa wanatugeuza usiku kucha. Tunavaa rozari, wanatugeuza na rozari zetu usiku kucha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anakutendea mabaya, unaenda kumsomea na nini gani ile inaitwa? Sala gani? Inaitwaje? Novena. Utasoma usiku kucha, hakuna kinachomtokea. Na utamuona chanika anaendelea kudunda. Kwa Waislamu wanasema nini? Arubadi. Mnahitaji? Albadili. Ya ombi kwa Mungu, nataka nikwambie ukweli. Hata mtu akikutenda mabaya usimwombee mabaya. Sawa? Ukiona mtu amekutenda, unakuja hapo unasema kwa jina la Yesu, unachukua kisu unachinja kwenye ulimwengu. Mungu asikilizaji maombi ya namna hiyo. Anayetakiwa achinjwe tu ni mchawi. Kwa tunasali hizo sala za Mchawi haogopi sala za kwenye vitabu. Mchawi anaogopa mtu aliyejawa na nguvu za Mungu. Na mchana huyu akimtazama anaogopa, huyu akimtazama anakimbia, huyu akimtazama anakaa mbali naye. Lakini anayesali kwa vitabu, mchawi hakuogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitabu havikutusaidia, ila sasa hivi tunajua kuomba. Mchawi aje sasa tuone hapa tu. Siogopi mchawi. Kila kipindi kile ukisikia mchawi mpaka unasikia miguu inatetemeka. Tunahitaji kama kanisa, kama watu wa Mungu, tupate roho ya nini? Ya maombi. Halo? Tujue kuomba. Na ni lazima ujue kuomba. Ukijua kuomba maana yake umempata Mungu ndani ya maisha yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ni ajabu sana umeokoka wewe unayenisikia. Jirani amelipuka mapepo unasema umeokoka. Kuna mtu amelipuka mapepo jirani, anaweza kupiga simu, mchungaji, kuna pepo hapa. Njoo, yaani mimi niache kazi yangu nije kukemea pepo wakati una Yesu ndani? Halo? Nenda pale jirani, sema kwa jina la Yesu. Lakini haya mambo yanahitaji uwe na roho ya maombi. Okay? Huo unaomba, sije ukajiingiza utakufa. Ushangaa linakurukia, linakupiga meno ya, Au ukitoka pale na wewe pia unayo mapepo tayari. Lakini kwa mtu mwombaji haogopi mapepo. Siku moja nilikuwa nakemea pepo moja, ilikuwa ni Mabibo mwaka 2016. Mama moja anaitwa Mama Shina. Majini yameingia, yamekunywa mwili wake mwembamba. Nikayapiga mapepo, nikasema sasa muame tu muamie kwangu. Akasema wewe una damu chafu, damu yako hatuwezi tukaingia. Mtu anayeomba damu yake kuingiwa na mapepo ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ana mapepo bado hajapata kinga. Kinga ni maombi. Kinga ni kuwa na Yesu ndani yako. Ndani ya maombi ndio unampata Yesu. Kwa sababu kwa kadri unavyozidi kuomba, kwa kadri unavyozidi kuomba ndivyo moto unazidi kuwa mkali. Halo? Halo? Kama shetani alikuwa amekukumbatia, ukianza kuachilia moto, anaanza kuachia taratibu. Anaachia. Anaachia. Kwa kadri unavyozidi kuomba anaachia. Anaweza kaanza na kutazama hapa na pale, hapa pale na hapa. Anakutazama, anakutazama. Baadaye anaanza kusogelea mbali. Maombi yako ndio yatakayofukuza matatizo yako yakae mbali na wewe. Maombi yako. Kiwango chako cha kujitoa na kuomba ndicho kitakachofanya shida zako, mateso, uchawi, nguvu za giza zikae mbali pamoja na wewe. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna watu ambao kidogo naomba kwa mbali, shetani yuko hapo. Sema amen. Yaani ana uwezo tu wa kukuambia wewe tulia, akakufinya, akakutumia kichomi. Kwa sababu zipo karibu, kuna kamoto lakini kwa mbali. Hata wewe kuna moto ambao ukiweka kwenye jiko hauwezi ukakuzuia ukaweka miguu juu. Sete? Lakini kuna moto ambao ukiwaka hata kusogea ni ngumu sana. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Anajua kabisa hapa nikisogea nimeungua. Ila hapa nikisogea kuna moto unaovumilika kwa shetani. Ndio wale wanaoomba kwa dakika mbili kama anafukuza nzi. Baba anaingia kwenye neti sasa hivi, nifunike wachawi wote na waunguza wachawi nzima katika jina la Yesu. Yaani hata hujakuoja hujamaliza, jamaa ameshamaliza, yuko ndani ya neti. Mchawi anakutafuta mtu kama wewe, kwa sababu unamchokoza na una uwezo wa kumdhibiti. Bora usiombe ulale tu. Sema amen. Sema amen. Roho ya nini? Ya maombi, roho ya neema na maombi. Hii roho ya neema ikiingia ndani yako na roho ya maombi ikiingia ndani yako, watu watashangaa, kwa sababu ina uwezo wa kukubadilisha ukawa kama Mungu anavyokutazama. Ina uwezo wa kukubadilisha ukaomba kama mtu, ukaomba kama Mungu anavyotaka. Roho ya maombi 2010 iliingia ndani yangu. Ilipoingia ndani yangu, kuna baba mdogo wangu ni mlevi, Anayemfuata baba alikuwa amekuja saa 2 asubuhi nyumbani, akakuta tunaomba na kakaangu, roho ya maombi iko juu. Ninapozungumza sizungumzi maombi tunayoomba ya kawaida. Nimetafakari sana, akasema Mungu rudisha ile roho bado. Nataka nikwambie tuliomba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio tukasema amen. Yule baba mdogo alikuwa mbishi, akamwambia baba kwa Kiingereza, sema brother, this is the power of God. Akamwambia hii ni nguvu ya Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kuomba masaa 10. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Halo? Halo? Alishangaa. Roho ya maombi ikiingia ndani yako wakati unaomba, usikii taarifa za nje. Sijui nikisema hivi naeleweka? Eh? Yaani ukishaanza kuomba usikii chochote. Hata ukisikia mtu anapiga kelele usikii. Yaani wewe upo kwenye ulimwengu mwingine. Ila sio kama waombaji wa sasa anaomba Baba kwa jina la Yesu na mkanyaga shetani. Anasikia simu anakuja kuchungulia. Baba namkanyaga shetani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alo mama mdogo nitakupigia subiri kidogo. Kwa jina la Yesu. Hivi unaomba kweli hapo? Eh? Unaomba? Watu wa namna hiyo na wanafanya hivyo nyumbani. Baba namkanyaga, nakanyaga mapepo, matatizo yote kwa jina la Yesu. Baba, halo, nani mwenzangu? Ah, mimi ni fulani fulani. Ah, sawa sawa. Nitakupigia kwa jina la Yesu. Bado hauna roho ya maombi. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na uwaga mnafanya hivyo. Najua. Mtu aliyezama kwenye maombi hasikii chochote. Mtu aliyezama kwenye maombi, roho ya maombi maana yake unaongozwa na Mungu, si ndio mtu wa Mungu? Okay. Upo kwenye maombi, ghafla unasikia kitu kinadondoka juu. Labda ulikuwa unaomba, Baba nijaze nguvu, Baba nipe neema, Baba nipe upako, Baba niwezeshe, Baba nisaidie, Baba nibariki. Ghafla unasikia kitu kinadondoka juu ya paa, pa. Unaacha maombi uliokuwa unaomba, unaanza kusema nimekusikia. Ni wewe. Ya. Halo. Ni wewe na Yesu. Unahamisha maombi. Kumbe sio mchawi, huenda tu ni ndege alikuwa anapita, ameanguka kwenye paa, au mtoto amerusha jiwe. Badala kwenye maombi, wewe ulikuwa uombi, kwa roho, ulikuwa uombi na Roho Mtakatifu. Ulikuwa unaomba kwa mawazo yako. Sema amen. Hivi. Haleluya. Haleluya. Hujawahi ona unaanza kuomba. Baba kwa jina la Yesu, nguvu za giza vunjika. Ghafla unasikia kitu ukutani, shaka shaka shaka. Kumbe wewe umeweka li mfuko la shangazi kaja, aliingia mjusi jana usiku. Sasa mjusi na mwenyewe anafanya matembezi yake chinchi shaka shaka, kwa jina la Yesu. Nyie ndio tunawatafuta, mshindwe. Sio mchawi, sio nini, hauna roho ya maombi, roho wala usikii mambo ya sauti, kwa sababu roho ya maombi maana yake uzungumzi na mtu, unazungumza na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka nikufundishe namna ya kuomba. Ukishazama kwenye maombi, anagonga Baba kwa jina, afu ujue shetani anaweza akakuondoa kwenye mstari. Ndio unaanza kuomba, unashangaa mtu anagonga mlango. Alafu unaona unasema Baba kwa jina la Yesu Kristo, unaenda kufungua. Vipi jirani? Basi nitaomba baadaye. Nitaomba baadaye moyoni. Kisha ingia kwenye maombi, hata usikie nini, wewe komaa. Bwana asifiwe. Mama mmoja tulikuwa tunasali naye zamani Ubungo kule. Sasa alikuwa anafanya biashara Kariakoo. Kipindi hicho kulikuwepo na wale mgambo wanapiga watu wanafunga maduka. Mnakumbuka? Okay. Mama yule alikuwa na roho ya maombi. Akasema kabla ya kuondoka ngoja niombe saa 12 asubuhi. Kapiga maombi. Anapiga maombi, anashangaa, anapiga, anapiga. Haelewi yuko wapi, anaendelea na maombi. Saa 5 tu ndo anasema amen. Anakuta message na miskoro kwamba ise wametuvunjia maduka, wamechukua vitu, lakini wewe hujafungua, au wewe ulipata taarifa? Ulipata taarifa kwamba kutakuwepo na vurugu leo? Duka lake likasalimika.
Bwana asifiwe. Kilichomfanya asalimike ni nini? Roho wa maombi alikuwa anaomba katika mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanaomba lakini si katika mapenzi ya Bwana. Na ndio maana Biblia inasema mwaomba mpate, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Mungu anategemea tuombe katika mapenzi yake. Maombi unayoyaomba chini ya Roho Mtakatifu, rafiki yangu, kila ombi lina jibu lake. Hello? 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 Ndio maana maombi ambayo hayana roho wa Mungu juu yake, Yesu anasema ni kelele. Anasema mnapayuka, msiwe kama watu wenye kupayuka payuka. Maana ni maombi makavu ambayo hayana Mungu ndani yake. Lazima uzame kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujaona mwingine yuko ibadani lakini anaendelea kuchati, sio? Hujawahi kuona? Eh? Inawezekana mmoja wapo ni wewe ambao unasema kwako, wewe unayenisikiliza. Upo ibadani, mtu wa design hii kupatwa na roho ya maombi ni ngumu. Yuko ibadani lakini anachati. Hey, unatoka saa ngapi? Ile saa 12. Okay, basi ukitoka upite dukani. Sawa, nitakuja usijali. Sasa roho ya maombi anaingia saa ngapi? Na ndio maana watu wanasema ukiingia kanisani zima nini? Si. Kwa nini? Si kwa ajili ya jambo lingine. Shetani alivyo, unaweza ukaja kwa amani na kwa roho yote ukasema leo nataka nikutane na Mungu. Ghafla unasoma message, unafungua, unakuta jamaa anakuambia unijui, nakudai deni langu, nitakuchinja, nisikukamate, nimekuja nyumbani kwenu sijakukuta. Hivi wewe utaabudu kwa amani? Eh? Umeshaanza kuwaza sasa, hapa nampiga uongo gani? Au nikimbilie wapi? Niende Tabata, niende wapi? Nirudi ni. Na ndio maana tunasema zima simu, kwa sababu kama umezima simu, hata kama unatoka ibadani unakutana na message ya namna hiyo, tayari kuna ujasiri unakuwa umeshauvaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Roho wa nini? Wa maombi. Na ndio maana katika kanuni za kuomba, sifundishi hizo kanuni, lakini nataka niguse katika kanuni za kuomba. Wanasema mwalike Roho Mtakatifu. Mwalike Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu nakuhitaji kwenye maombi yako. Ukishamwalika Roho Mtakatifu, tafuta sehemu nzuri ya kuombea. Sio naomba wakati TV imewaka. Ghafla unasema taarifa ya habari kutoka ITV. Leo mchana mchungaji afumaniwa. Kwa jina la Yesu. Amefanyaje? Unapopenda umbea una sita na kusita, kwanza unaangalia ila wachungaji hao. Maombi yameshaishia pale. Sema amen. Sema amen. Kwa nini watu wanashauri ombeni usiku? Usiku hakuna mtoto wa kukupigia kelele. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Wote wamelala. Hakuna mtu atakayesema mama mimi nawasha redio, hayupo. Wote wamelala. Amka usiku saa 7, saa 8. Hata kama mume wako ni mkorofi hataki maombi, amka usiku kimya kimya. Halo? Anza kumwambia Mungu uone kama jambo litatendeka. Lazima tumwambie Mungu atupe roho ya maombi. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Kuna watu mnaona mnaomba kumbe muombe. Utaomba, maombi yanaishia kwenye paa la kanisa, yanazunguka huko, yanatoka nje. Kwa nini? Kwa sababu uombi katika roho. Ndio maana jana niliwaambia ambao mlikuwepo, nikasema watu wengi wanashindwa kuomba muda mrefu kwa sababu wanaombea mahitaji yao binafsi. Sasa Roho Mtakatifu unapomruhusu, yeye ndiye anajua siku hiyo uombee nini. Kuomba sio mpaka ujiombee wewe. Una uwezo ukamwombea mtu mwingine. Huyo unayemwombea Mungu, wakati unamwombea yule, Mungu anafanya mambo yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mna uwezo wa kuomba lisaa zima? Nyosha mikono. Barikiwe saa zima hiyo. Wangapi mna uwezo wa kuomba nusu saa? Hiyo nusu saa sio mpaka uwe kanisani tukuboost. Kweli kuna maombi ya kubustiwa.
Si ndio? Omba mama, omba. Hapo naona yani hapo kwa jina la Yesu. Hapo una uwezo wa kuomba sasa. Sasa uko peke yako nyumbani, hauna cha kukubusti, hauna cha kwamba omba peke yako nusu saa ngapi mnaweza mkaomba? Dakika 20. Kuna watu hata dakika 2 ni ngumu. Piga kwenye maombi unamwambia omba. Unaona mwamba amefanya hivi tu. Tanzania anatafakari, kumbe tu anasema mchungaji maliza tuende bwana. Maliza uweke mikono uondoke. Haleluya. Haleluya. Mimi nawafahamu sana. Ukitaka ushinde, sikiliza, ukitaka ushinde, unapoingia kwenye nyumba ya ibada unaenda kufuata msaada, haijalishi umezaliwa dini gani. Hiyo ukikuta wanachokifanya maadamu ni kwa Mungu, fanya hicho hicho. Ukikuta wanasema piga mashetani, piga, omba, omba, ita Roho Mtakatifu, ita. Huwezi jua, uende unaweza ukaingia unaitwa Athumani, ukatoka unaitwa Moses. Sema amen. Maombi muhimu sana. Ila wewe usiseme nimekuja tu mimi kuombewa nasubiri mchungaji aniwekee mikono niondoke. Hapana, fanya kile ambacho umekuta wanakifanya. Wakati wa kuabudu abudu, wakati wa kusifu sifu, sahau shida zako, uje uone kama ukutane na Mungu. Kwa hiyo tunahitaji roho wa maombi, na ni lazima tumwambie Mungu atupe roho wa maombi. Nataka nikwambie watu wa Mungu, hizi roho ambazo ziko hapa zikikamata moto wa maombi, tukaingia tunapoishi mtaani tukaanza kuwasha moto majumbani kwetu, tutaleta mabadiliko makubwa sana. Halo? Halo? Mchawi huyo jirani yako ambaye umepakana nayo bado anakuroga kwa sababu hauna maombi. Na ni bado ni rafiki yako kwa sababu hauna maombi. Ukishakuwa mwana maombi, mchawi hana urafiki na mwenye maombi. Atakukimbia mwenyewe bila shida yoyote. Ndio maana mimi siamini kusema kwamba fulani ni mchawi. Siamini katika hilo. Wewe usiseme fulani ni mchawi. Ingia katika maombi uone. Kama ni mchawi mwenyewe tu ataondoka kwako mwenyewe. Bwana asifiwe. Sisi tulipokuwa tukitafuta mabinti wa kazi, sharti ya kwanza akifika nyumbani nambandika kipimo. Bwana asifiwe. Mungu alinipa kipimo humu mkononi. Halo? Akifika namwambia hapo umefika kwa mtumishi wa Mungu, lazima nikujaribu nione je uko sawa na una magonjwa ya kiroho. Sawa, pap chini. Kiamka asubuhi unakuta amebeba begi hayupo. Nakwambia ukweli, sisi mama mchungaji yuko hapa. Ameshaondoka. Vipi haelewi, ameshaondoka, amekimbia. Anauona moto unawaka. Sasa wewe uko hapa, maombi uombe. Unakaleta kabinti, hujui kametoka wapi, kumbe ni kachawi. Kanakuja kuimiliki familia yako. Tulishamwombeaga binti mmoja. Sasa hivi nimekumbuka anaitwa Mariamu. Alikuwa mtu wa Iringa. Tukaomba, alikuwa na mapepo yasiyo ya kawaida. Akasema hivi, tutamaliza. Yule binti akawa ananiambia mchungaji nibatiza, akakubali kuokoka. Alikuwa na roho nzuri haijawahi tokea. Tulikuwa Mbeya. Bwana asifiwe sana. Ndio mchungaji amejifungua mtoto mdogo, alikuwa na roho nzuri binti. Ni ngumu sana ukamtoa kasoro. Ana roho nzuri sana. Sasa mimi nikasafiri nikaja Dar es Salaam. Wamelala. Amelala kwenye chumba chake, mama mchungaji amelala chumbani huku, yeye binti amelala kwenye chumba chake. Asubuhi narudi. Namwambia nifungulie geti. Anakwenda kuchungulia binti. Anakuta binti hayupo. Ameshaondoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna pointi naitafuta nitakwambia. Hayupo, ameondoka. Piga simu siku nzima hapana, siku ya pili hapatikani. Siku ya tatu akasema nilikuja msibani. Kumbe mapepo ndo yanamuita kwamba lazima ufe. Kuna watu hapa Mnacheza na shetani, lakini shetani anawatafuta, atakuja kuwameza muda wowote. Unapoona Mungu amekutoa sehemu, shikilia hapo hapo, na ikiwezekana uzidi katika viwango vya kumtafuta Mungu, kwa sababu ukijichanganya ukarudi nyuma anakumaliza. Bwana asifiwe sana. Tukakaa, yule binti akaniumiza sana, tukakaa bila binti. Baadaye tukapata dada mmoja. Yule dada kumbe ni mwalimu, na waga ananifuatilia, kumbe ni mwalimu, ana diploma ya ualimu, ila kwa sababu ya kujishughulisha ajali wala nini, anakuja anatupikia nini. Alikuwa ameokoka, tunampa hela anaenda, hasemi kama ni mwalimu, amekosa ajira. My friend, kuna kitu cha kujifunza. Yule dada ameolewa, ni mwalimu. Siku moja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepata kazi, naenda Shinyanga Kishapu. Unaenda kufanyaje Kishapu? Akasema mimi nilikuwa ni mwalimu, nafundisha, mimi ni mwalimu, ila sikuwa na kazi. Yule binti akasafiri. Mwambie mwenzako ishi na watu vizuri. Hey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu binti Mariamu, siku moja mimi sikuwepo, akaja akachukua nguo, ila alipokuja tukaona sura haina uhai tena. Unajua kuna tofauti ya wewe unayemtafuta Mungu na wewe ambaye ukimwacha Mungu. Mtu akikutazama sura zinakuwa mbili tofauti. Sawa? Kuna watu hapa mna sura hivyo kwa sababu mnampenda Mungu. Siku mkimwacha Mungu sura zinabadilika. Na ukiona inatisha. Sababu mimi nimechunga kanisa mara nyingi, najua kuna mtu anaingia kanisani, kibaka sio kibaka, mchawi sio mchawi, yaani haeleweki. Ila kwa kadri anavyozidi kuendelea anazidi kubadilika. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu hata kisura, kimuonekano. Bwana asifiwe. Yule binti akaondoka. Baada ya kama wiki ngapi, si mwezi, tukapigiwa simu, bwana Mariamu alishafariki. Roho iliniuma sana. Binti alipokuwa na roho nzuri. Sasa kwa nini hakufia nyumbani? Nyumbani tulikuwa na maombi. Rafiki yangu, nilikuwa naomba. Shida zinafundisha kuomba. Shida. Hujapata shida. Ndio maana kila siku nasema hujapata shida, ndio maana unang'ang'ania kulala kitandani kwako. Ukipata shida, hapa patakuwa kitanda chako. Hujataka kutoka kwenye shida. Ukihitaji kutoka kwenye shida, njoo kanisani. Binafsi anza kumuita Mungu, utatoka. Mimi nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba. Nilikuwa sichoki, naomba. Nikilala naomba, nikiamka naomba. Nawaza maombi tu. Maana sioni tumaini lingine la kunisaidia. Ila tu nikajua nikiomba Mungu atanisaidia. Sasa yule alikuwa yuko salama kwa sababu yuko kwa watu wanaoomba. Lakini usalama wake uliisha pale alipotoka akaenda nje ya mfumo. Muulize mwenzako, unahitaji usalama? Muulize, unataka kuwa salama? Mwambie omba. Sema mimi nataka kuniua. Wakati ikifika saa 2 umeshaanza kukoroma, hauna shida. Unanidanganya. Mwenye shida halali. Utahangaika. Halo? Halo? Na kuingizia hasira, uwe na hasira, ifike sehemu useme wacha mimi nikafie kanisani. Wacha niende kanisani. Kwani mimi sikuwa nakuja na lala hapa? Sio hapa, kule. Kwenye turubai halina kitu. Siku ya kwanza nilikuwa naogopa, nikasema hivi sasa nikivamiwa. Ila yule ananiambia sasa ukivamiwa utaibiwa nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mwaga mama mchungaji, naenda kanisani. Naenda nakuja saa 3 saa. Nikifika naanza kufunga umeme mwenyewe. Ni wiring tu. Ninaomba sehemu umeme nafunga pale taa moja, kaspika nini. Ninaanza kutafakari hivi sasa nikivamiwa. Roho inaniambia ukivamiwa utaibiwa nini? Lakini baadaye roho inasema ukivamiwa unaweza ukachukuliwa simu, wakachukua spika. Akasema haina shida, la msingi niwe hai. Pamekanda, yani sielewi. Naomba, lakini kwa naomba. Na kesha naomba, yani sielewi. Naomba Mungu, mbona haya mambo hayaeleweki? Nataka nichomoke hapa. Lakini unakuwa na maombi unalala kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Mmoja alisema maskini ni wa kwanza kulala, ni wa mwisho kuamka. Akilala saa 2 atakoroma hadi saa 2 asubuhi. Tajiri ni wa mwisho kulala na ni wa kwanza kuamka. Nenda uangalie watu ambao wana utajiri, wana mipango mikubwa. Kulala kwao saa 7, saa 8, saa 11 yuko macho. Sasa wewe unalala na nini? Muulize mwenzako unalala na nini? Wakati vikoba vinataka vikutoe nishani. Unataka kufa kwa sababu ya vikoba. Unalala unalala gani wewe? Unalala wakati bado una maumivu. Unalala wakati bado una mateso na matatizo. Unalalaje? Nyumbani hakuna uzima. Uzima unapatikana kwa Mungu. Lazima tuwe kama nani kwenye Biblia? Kama Ana. Halo? Ana alikuwa muombaji mzuri sana. Lakini mpaka alipoamua kusema wacha nibadilishe gia ya maombi, akaenda kanisani. Roho wa maombi akamvaa. Ndio maana yule kuhani Eli alipokuja, Biblia inasema alikuwa midomo tu inatikisika, hawezi kuongea. Maana yake Roho Mtakatifu amejaa. Anasema kwa ndani, anaomba kwa ndani. Akamtazama alipokuwa midomo inatetemeka, machozi yanamtoka. Biblia inasema Eli akamuuliza akasema, utakuwa mlevi mpaka lini? Asubuhi hii umelewa? Akasema, usimzanie mjakazi wako kama nimelewa. Ila nina mateso, nina teso moyoni. Nina teso, nahitaji mtoto. Tena Ana, shauri kwa taarifa yako, Ana alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye ana pesa. Sema pesa. Sema pesa. Alikuwa anampa tena mara mbili. Yaani mume wake alikuwa na wanawake wawili. Alikuwa na Penina na Ana. Akimpa Penina 200,000, Ana anampa 400,000. Akimpa Penina 500,000, Ana anampa milioni 1. Sasa wewe pesa na mume wako upewi, mateso mengi, lakini bado umeng'ang'ana tu, hutaki kuomba. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Yesu akusaidie. Sema roho ya maombi. Sema roho ya maombi. Mimi kiukweli nashangaa sana. Mimi nakujaga wakati mwingine saa 7 namkuta mzee Saidi peke yake. Kana najiuliza, hivi huyu mtu tuna watu wanaomtaka Mungu au tunawaigiza? Hakuna mtu ambaye ana kiu ya, yani ya kwamba wacha nika kanisani, rafiki yangu ukija hapo naruhusiwa kupiga kelele unavyoweza. Si ndio hivyo? Hatusema Yesu tokea, ni wewe tu. Ila wakati mwingine mtaani kwako inaweza ikawa ngumu kupiga kelele mbele za Mungu. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Lakini utakuja wiki nzima hakuna mtu ambaye amekuja kulala kanisani kuomba. Mpaka unajiuliza hawa watu wote ni matajiri, wana pesa. Hakuna wagonjwa, hakuna wanaotafuta kazi, hakuna wanaotaka ndoa, hakuna, yani mpaka unashangaa hakuna ambaye yupo kanisani kwa ajili ya kumuita Mungu. Mungu akupe kiu ya kumtafuta kwa jina la Yesu. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Mungu anahitaji watu wa namna hiyo ili awasaidie. Hatupati, nirudie tena, kama kweli umeamini kwamba umekuja Mungu akutendee, nirudie tena na tena na tena. Na nakwambia hivi nikiwa naimaanisha, Mungu sio mrahisi kama unavyodhani. Sawa? Mungu sio mwepesi kama unavyodhani. Na ndio maana ngoja nikupe sababu kwa nini imani za maji na mafuta zina watu wengi. Unajua sababu? Sababu mojawapo. Sababu mojawapo zinarahisisha mambo. Kisha kuwa na maji na mafuta sio lazima uombe. Si eti? Kwa sababu si kama ilizi tu, ilizi tunatembea nayo hapa hapa hapa. Nakumbuka tukiwa sekondari, si kwa ubaya, mama yangu alimwambia kwamba ukimpa mwanao mfupa wa nguruwe pole, nguruwe pole mnamfahamu? Hakuna mchawi wa kumgusa. Kwa hiyo kwenye pit shot, kwenye bukta, mama akatushonea kwa ndani. Tulikuwa tunakaa hostel.
Kwa hiyo naenda nayo. Nilikuwa na vimba kweli, najiamini kwamba hakuna wa kunigusa. Imani ni kitu hatari sana. Sasa nikifua siku hiyo nakaa nje naisubiri ikauke, niko pale naiangalia penishoti yangu, mtu asije akapita nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hali kadhalika maji na mafuta ni kama ilizi ambayo mtu anatembea nayo kwenye nguo ya ndani. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanakimbilia kule, kwa sababu ukifika kwanza hauumizi kichwa, ni pesa yako tu. Yaani Mungu unayemtafuta ni pesa yako tu. Ukifika unanunua, unaenda kutumia. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Lakini kama kweli unamhitaji Mungu wa kweli, lazima ujifunze namna ya kuomba. Kuomba ni gharama, watu hawapendi maombi. Wa kwanza kutokupenda maombi walikuwa ni wanafunzi wake na Yesu. Yesu anawaachia tuombe jamani, mimi naliona jaribu, wao wamelala. Ndio maana ukihubiri injili ya kweli kabisa, kuna watu watabaki, kuna wengine wataondoka, si ndio? Lakini mimi nahitaji wale ambao Mungu amewakusudia. Na wapo wengi Mungu, na wengine hajawaleta, atawaleta Mungu aliowakusudia, wenye mioyo ya kumpenda na kumtafuta, ambao wako tayari kuomba mpaka maisha yao yabadilike. Ukihitaji kubadilisha maisha ulionayo, lazima ujifunze kuomba. Maji na mafuta na kitambaa haviwezi vikabadilisha maisha yako. Kama vikabadilisha ni kwa muda tu. Tunahitaji Mungu halisi. Ukishampata Mungu kwenye maombi, maana yake ni Mungu unayetembea naye. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Unayo amani? Roho ya nini? Roho ya sasa hapa najua kabisa. Okay, nani ambaye anasema uwe mkweli mbele za Mungu kwamba mimi hata kuomba dakika 5 ni ngumu? Nyosha mkono wako. Huyo yuko mkweli. Mwingine ambaye anasema yaani mimi kuomba hata dakika 5 inaniwia ngumu japokuwa natamani. Ni nani? Mwingine? Mwingine ni miamba tu, hawajui kuomba lakini kimya. Sasa nisikilize. Leo ukitoka hapa, Bwana asifiwe sana. Leo ukitoka hapa ukafika nyumbani, baada ya kula chakula, anza kwa staili yoyote, kwa sababu Mungu anasikiliza maombi yoyote. Halo? Kuna maombi, siku moja nitakufundisha staili za kuomba. Kuna kukaa chini, kuna kupiga magoti, kuna kukaa kwenye kiti, kuna kusimama, kuna kutembea tembea. Zote ni staili za maombi. Halo? Lakini pia kwenye Biblia kuna staili ambayo imeruhusiwa, staili ya kulala, yaani unachukua shuka unajifunika, unaanza kuomba, lakini ninavyokujua wewe. Hey. Bwana asifiwe. Ukifanya hiyo staili utashangaa unasema kwa jina la shetani toka Yesu. Utashangaa unamkemea Yesu. Hiyo staili ipo. Hiyo staili ipo, mtu anajifunika anaanza kusema ni kiwango cha juu sana. Huko ndani ya shuka kuna baridi, lakini unanena kwa jina la Yesu, Bwana anatembea, Baba na miliki, naita milango ya baraka ifunguke katika jina la Yesu. Hey, Yesu nikumbuke. Huko ndani ya shuka. Sasa wewe yani umekaa tu unasinzia, umesimama unaanza kupiga miayo. Sema sasa kwenye shuka. Si ndio kwa dakika moja, kwa jina la Yesu naomba. Sasa ukifika leo ndani, ukifika leo ukamaliza kula, anza piga maombi, weka maombi pale nyumbani. Kama una watoto waambie watoto njoo tuombe, hata kama hawajui kuomba. Mimi nakumbuka Sabasaba mwaka 2011. Yuko binti sasa amemaliza chuo kikuu mwaka anaitwa Agneta pamoja na watoto wengine. Nilikuwa nimewaambukiza roho ya maombi. Tulikuwa tunaomba. Bwana asifiwe sana. Maombi yalikuwa ni kazi. Tulikuwa tunaomba mpaka tunavua t-shirt, tunajifunga. Tunaomba, nguo zinaroa, tunaomba ndani ya chumba tumejifungia. Wewe tulikuwa tunaomba. Yale maombi hapana kwa kweli. Hicho kipindi nitakitafuta. Tulikuwa tunaomba, yani tulikuwa yani kama ukichaa umeingia, lakini tulikuwa tunaogopesha kwa nguvu za Mungu. Nakumbuka siku moja napita shuleni nikiwa form 6. Binti yuko amekaa kwenye vimbweta.
Napita hivi, anaanza kulia, usinichome moto, usinichome. Anapiga kelele, mimi napita tu. Wewe usiende na kuomba wewe. Ukiomba hata kama unapita njiani mchawi, ukiomba sana hata kama umejenga jirani na mchawi anaweza kauza nyumba kaondoka. Ukiomba sana hujafikia kiwango cha kumtikisa huyo anayekusumbua. Halo. Kwa hiyo leo ukifika anza kuomba, fanya maombi. Kwanza Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru katika jina la Yesu. Hata kama maneno hayaji, sema kwa jina la Yesu, Mungu naomba niweze kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna aliyezaliwa anajua kuomba. Nimekusomea maandiko, wanafunzi wake Yesu akamwambia, Mwalimu, tunaomba utufundishe jinsi ya kufanyaje? Jinsi ya kuomba. Sasa ndio nakufundisha. Mwambie Mungu, naomba roho ya maombi, roho ya maombi umbike ndani yangu. Ukiomba dakika 5 unasema yes, asante Yesu. Tegeshia alarm saa 8 usiku amka, sema Mungu. Sasa ukiamka saa 8 usiku usiombe kitandani, sawa? Sawa? Kwa sababu waga ni kuna roho, hata mimi inanikuta. Ukiwa mzembe inakukuta. Kuna roho unaamka kabisa una nia ya kuomba, inakwambia si kesho na yenyewe siku, kesho nayo siku na pa unalala. Sasa ukiamka saa 8 usiku, 8 kamili tegeshia alarm kwenye simu. Ukiamka usiku, nawa uso, toka kitandani nenda sebuleni. Anza kuzunguka, Baba, kwa jina la Yesu na kuita usiku wa manane. Peleka hata shida zako 2 3, anza kuombea shida zako. Utashangaa siku zinavyokwenda, unatoka dakika 10 unaenda 20. Utashangaa, utashangaa, utashangaa umeenda muda mrefu sana unaanza kuomba. Kwa sababu maombi ni kama mtoto mchanga. Maombi yanakuwa siku hadi siku, kiwango kinapanda. Bwana asifiwe. Halo? Maombi waga yanapanda, unaweza ukatoka dakika 1 na dakika 5, dakika 5, dakika 10, dakika 10, 20, 20, 30, mpaka ukashangaa umefikia lisali zima, mawili, matatu na kadhalika. Lazima tujifunze kuomba. Na Mungu jioni ya leo akupe roho wa neema na roho ya maombi. Tunapozungumza neema, maana yake ni kustahilishwa usiyestahili. Mungu akustahilishe, akupe uwezo wa kuomba, kusimama kwenye maombi na shida ulizonazo, kusimama maombi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa shahidi, ukiamua kumtafuta Mungu kwa kukusudia, Biblia inasema utalikusudia neno nalo litakuwa. Ukikusudia inawezekana. Bwana asifiwe sana. Nilishakupa ushuhuda, narudia tena. Kabla ya kuanza mwaka huu niliandika maombi siku ya kufunga mwaka. Nikasema hivi, tena siku ya kufunga mwaka tulipanga mkesha kwamba tutakesha, ila nikafika sijakuta watu. Eti ni kuna mkesha mmoja tuliupanga, nikapiga mimi na mama mchungaji tu wawili. Hakuna mtu aliyetokea. Sasa nikaandika maombi 12, nikasema Mungu naomba kabla ya mwaka huu yatimie. Yametimia yote, yote. Ila nilikuwa naimba nayo. Nilifunga mchana usiku niko nayo. Mchana usiku nayasoma. Bwana nisaidie. Yesu nitokee. Unapoomba wewe usiangalie vitatokea wapi. Mungu anajua. Maombi ndio yanatengeneza njia ili vitokee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ujue unaweza ukawa na shida ya mtaji wewe hapo unayenisikia, unamuomba Mungu. Mungu akamwamuru mtu usiyemfahamu wala sio wa dini yako, akaja kukupa mtaji. Kuna mchungaji mmoja yuko Bukoba, wakati anaomba Mungu alimtuma mzungu kutoka Switzerland kuja kumletea gari mpaka Mwanza. Alileta gari anaiendesha. Wakafika Kenya. Kenya wakaja Dar es Salaam. Dar es Salaam akasema hapana, wacha aongee na wale wa reception hotel. Akasema hivi hao ni kweli wana gari au ni matapeli? Akasema ni kweli wamekuletea gari, ni wazungu, ni mke na mume. Kumbe kuna ombi waliomba, akasema Mungu akitujibu hii gari tutampa mchungaji yeyote. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna kijana ambaye ametoka kule akaambia kuna mchungaji mmoja yuko Tanzania sehemu fulani, pelekeni hiyo gari. Wakasema hatutokuja hadi Bukoba, tukutane Mwanza. Yule mchungaji anaenda anasema labda ni matapeli. Wakampa gari. Siku moja amenipakiza mwaka 2017, akawa ananiambia, amesema miaka ya nyuma 82, akawa anaonyesha Biblia, anasema nilitembea humu nikiwa na baiskeli na spika tunahubiri injili na kanda mbili. Akasema lakini leo ninapita nikiwa na gari, gari ambayo hakuna aliyenichangia, watu walileta kutoka mbali. Nini kilichofanya kazi? Maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yapende maombi. Nataka nikwambie tutaomba.
Sawa? Kama umeamua kusali hapa, tutaomba. Na nitaanzisha sheria. Ikishafika, sababu wengine wakishasikia maombi ndio anabanwa mkojo, si ndio hivyo? Sasa ni wakati wa maombi unaona kama anatoka nje kukojoa. Anakaa nusu saa anasema hapa sasa moto umepungua. Ndio anarudi ndani. Lazima tujifunze kuomba. Maombi ni muhimu. Hatuna kimbilio tofauti na kuomba. Tunamhitaji Mungu atusaidie, na Mungu anapatikana ndani ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Simama juu, inua mikono yako juu. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maisha. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Yesu, ninaomba roho ya neema na maombi. Nipe roho ya neema na maombi. Nipe roho ya neema na maombi. E Bwana, nipe roho ya neema na maombi iumbike ndani yangu. Omba, nijue uwezesho wa maombi. Nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niwezeshe, niwezeshe. Natamani nijue kuomba, natamani nijue kuomba, natamani nijue kuomba. Anza kumwambia Bwana, nipe roho wa neema na maombi kwa dakika tano tu, tano tu. Mwambie Bwana, niko tayari uingie ndani yangu, umwage roho ya maombi, umwage roho ya kuomba, kuomba Bwana. Ninaita roho ya maombi katika hii madhabahu, naita roho ya maombi katika roho ya maombi katika hili anga, naita roho ya maombi kwa wana wa jeshi, naita roho ya maombi iumbike Bwana katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tusitulie, tupe kuomba, tufundishe Bwana na achilia nguvu na uwezesho wako wa kuomba Bwana. Tuombe Bwana, tusimame Bwana pamoja na wewe popote pale tunapokuwepo. Tupe roho ya kuomba, omba kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mweleze Bwana, mwambie Bwana kwa kinywa chako, niko tayari ili unitumie, niko tayari ili nijue kuomba, niko tayari ili nijue kuomba, niko tayari ili Bwana uniwezeshe nipate kuomba. Ribakataraba, ribakataraba, rabakatama, rimakatarabosa, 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 tarabosa, yamandorosa, yamandorosa, ribagatarababa. Bwana Yesu, achilia upako wa maombi kwenye madhabahu, achilia kwenye madhabahu, achilia Bwana roho ya maombi kwa wote Bwana wanaofika kwenye madhabahu, wakamatwe maombi, roho ya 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 neema na kuomba, roho ya kuomba, roho ya kuomba, roho ya kuomba, roho ya kuomba ishuke juu yako, ishuke juu yako, ishuke juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kuomba, naita roho ya kuomba, naita roho ya maombi, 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 ishuke juu ya maisha yako, ishuke kwa kila mmoja, ishuke, ishuke, ishuke ya kuomba. E Bwana, itembee juu ya maisha ya watoto wako, itembee, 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 itembee. Roho ya kuomba, roho ya maombi, maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi ionekane, roho ya maombi ishuke, roho ya maombi ikuvae, ivae kinywa chako, ivae mwili wako, ivae mawazo yako, ivae akili yako. E Bwana, roho ya maombi, ewe roho ya maombi, shuka juu ya watu wa Bwana, shuka juu ya kanisa, shuka, shuka juu ya vijana, shuka juu ya watoto. Naita roho ya maombi irejeshwe iliyopotea, irejeshwe iliyopotea. Roho ya maombi kwa jina la Yesu, roho ya maombi kwa damu ya Yesu, roho ya maombi kwa damu ya Yesu, roho ya maombi, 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 roho ya maombi. Naita Bwana roho Roho ya maombi, roho ya maombi. Kuna watu roho ya maombi inaingia, inaingia, wanapokea roho ya pokea roho ya maombi, the spirit of prayer, kwa jina la Yesu. Roho ya maombi, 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 iumbika tena, iumbika tena, iumbika tena, itawale, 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 roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, Baba, ishuke Bwana, ishuke Bwana, ishuke kwa watu wako, nguvu ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, ijidhihirishe, roho ya maombi, roho ya maombi, ijidhihirishe kwa jina la Yesu. Naita roho wa maombi, onekana, oribakata, orabakaita, oribakaita, yanabakata, yanarabakata, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Bwana akupe roho ya maombi, Bwana akupe roho ya maombi, Bwana akupe roho ya maombi. Kamata maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi. Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe kuanzia sasa. Unapoingia uanze kuona mambo yanatokea, uanze kuomba, uanze kuomba kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi.
Rakata kabos. Rikamandorobosi karabakaita.
Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Nasema roho ya maombi, nasema roho ya maombi, nasema roho ya maombi iumbike kwa waombaji. Bwana inue vipawa, vipawa kwa jina la Yesu. Kwenye maombi magonjwa yanapona, kwenye maombi vifungo vinafunguka, kwenye maombi mateso yanaondoka. Maombi, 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 roho ya maombi, roho ya maombi, maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana tena, nipe roho ya maombi. Mwambie leo nataka niombe, nikitoka hapa niombe, nikitembea niombe, nikiamka niombe. Mwambie Bwana, ninahitaji roho ya maombi, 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 kwa jina la Yesu.
Sina mwingine ila wewe Bwana.
Roho ya maombi. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi. Shuka roho ya maombi, anashuka roho ya maombi, anashuka roho ya maombi. Namuona kabisa kuna watu anawakamata, kuna watu anawawezesha, kuna watu anawaingia tena. Kiwapokea upya roho ya maombi hiyo, roho ya maombi hiyo, roho ya maombi hiyo, roho ya maombi hiyo, roho ya maombi, roho ya maombi, ishuke juu yako, ishuke juu yako, ishuke juu yako, ishuke. Ah! Parabos. Yeah. Yakatakara, yakatakarabo, rikatakarabo, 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 rikatakarabo. Hiyo roho ya maombi, hiyo roho ya maombi, hiyo roho ya maombi, hiyo roho ya maombi inatembea, inajidhihirisha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, utaanza kuomba kwa jina. Hata kama ulikuwa huwezi kutamka, utaanza kutamka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya maombi inatembea, hiyo roho ya maombi inashoa ya maombi inajidhihirisha. Roho ya maombi, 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 roho ya maombi, roho ya maombi. Oh, Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Pokea roho ya maombi, roho ya maombi. Ora mashandara rimandorobosaya rimandorobosaya bakaitabo. Roho ya maombi, furika maombi, furika maombi katika jina la Yesu. Roho ya maombi itawale maisha yako. Upako wa maombi, upako wa maombi.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Yesu. Pokea roho ya maombi. Kuna watu wanakamatwa na nguvu ya Mungu. Kuna watu wanakamatwa. Kama ni magonjwa yanatoka, kama ni nguvu za giza zinatoka, kama ni mashetani yanatoka, kama ni majini kuzimu, jini mama toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine Baba, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Asante Yesu, tumshukuru Mungu kwa makofi, tumshukuru Mungu kwa makofi. Thank you Jesus. We glorify your name Father. Thank you for your presence in Jesus mighty name. Hallelujah. Tukae kwenye uwepo wa Mungu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao wameandika kwa ajili ya maombi, Yesu amewapa neema, mtaendelea kuomba na tutaendelea kufanya hili somo la maombi ili watu wajue namna ya kuomba. Chukua sadaka yako. Sema nami, sema nami Bwana, niko tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema. Chukua sadaka yako, simama kwa miguu yako. Hata kama una sadaka, sote tusimame. Inua mkono wako juu kama una sadaka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Nguvu. Wabariki watoto wako ambao wamekuja na sadaka jioni ya leo. Nawaombea baraka na neema, nawaombea ushindi na kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ukaonekane katika maisha yao. Amen. Zawadi hii, zawadi hii gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu. Baba pokea yote na ujijaze Baba, pia na roho. Inua juu, inua juu. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu ameleta zaka. Bwana nambariki mimi kama mtumishi wako katika jina la Yesu. Ameitika madhabahu na madhabahu ikamuitikia, ikamsikia, ikamjibu na kumtendea aliyo mema katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Sasa inua mikono yako juu nikubariki, alafu niingie kukuombea. Nitakuwekea mkono kwa haraka haraka. Hii ni ibada ya mafundisho zaidi Jumatano, lakini kila siku maombi. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, na sasa ibada imefika mwisho kwa siku ya leo. Ninaombea baraka na neema, naombea ulinzi katika jina la Yesu. Wanapotoka mahali hapa, ukawatangulie, ukawape neema na kibali, waweze kufika salama. Asiwepo hata mmoja atakayepotea, bali Mungu roho ya maombi iwe juu yao. Ninawabariki katika jina la Yesu, na tunapoingia kwenye mkono wa baraka, wacha Mungu kafungue watu wako na ukanitumie kwa viwango vyako katika jina la Yesu. Amen. Baba nasema upia mimi nitoe. Funguka kwa jina la Yesu. Narejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Funguka! Moja. Funguka! Mbili. Tatu, funguka. Out! Baba pokea tena Baba nasema pia Baba pokea tena Baba pokea. Mighty name of Jesus Christ. Navunja kila maagano juu ya dada huyu. Toka ingia. Jini lolote Bwana linalomiliki maisha yake, na kuondosha iwe jini, na kuondosha iwe jini, na kuondosha iwe jini. Jini unayemiliki, na kuita uje, na kuita uje, na kuita uje. Wewe jini unayemiliki, wewe jini unayemiliki, njoo, njoo, hata kama uko mbali, njoo, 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 toka kwa jina la Yesu, toka jini, toka jini, jini na kuita, itika popote ulipojificha, itika popote ulipojificha. Nafungua maisha ya dada huyu, nafungua maisha ya mama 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 huyu. Get out! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu, kila vifungo kwa jina la Yesu.
Na magonjwa yote kwenye mgongo, kwenye kiuno, naachilia moto. Mshika kwenye mgongo, naachilia moto, naachilia uzima, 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 naachilia uzima. Vilivyokukamata vikuachilie, uachiwe sasa, uachiwe sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uachiwe, uachiwe, uachiwe. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kamata moto kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, roho ya kukataliwa ninaiondosha kwenye maisha yako. Funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Usiyeshindwa kama wewe, usiyeshindwa kama wewe, kama wewe.
Pokea neema. Magonjwa achilie. Out. Toka kwa jina la Yesu.
Oh, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe.
Funguka. Mighty name of Jesus.
Oh, kama wewe, kama wewe, oh, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, oh, kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, wewe, kama wewe Bwana,
Funguka kwa jina la Yesu.
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, wewe.
Mateso yote na magonjwa